Asante sana Isa Benson Mwakilembe, asante sana wana IBM Channel, asante sana ukuu wa Mwafrika, asante sana wababe wa kivita ijue Afrika na historia ya dunia. Na kwa uchache tu ni kwamba tumeona wazi kwamba kuna ambao wanasema kwamba Urusi si chochote, Urusi si lolote, Urusi amwezi Marekani, Urusi ameshindwa vita, Urusi anatapatapa, Urusi anahangaika. Na kuna ambao wameenda mbali zaidi ya kwamba siku za mtaalam Vladimir PUTIN, jasusi wa zamani wa KGB huko Ujerumani Mashariki kutoka mwaka 1975 mpaka pale utawala wa Kisovieti ulipoanguka kinaga ubaga mwaka 1991. Sasa tumeona taarifa zimesambaa mbalimbali ya kwamba Ukraine amefanikiwa kwa asilimia 95 kama sio 97 kuchukua vijiji zaidi ya 300 katika jimbo ama mkoa wa Kharkiv. Lakini pia hata hivyo tumeona wazi kwamba bado ameendelea kuchukua baadhi ya vijiji na mji mmoja maalum sana na mji maarufu sana ambao ndio ngome kuu ya vikosi vya Vladimir PUTIN, mji unaofahamika kama mji wa Izum. Tumeona pia umekwisha angukia katika mikono ya huyu Myahudi wa michongo Vladimir Zelensky, Myahudi huyu ambaye ameamua kujitoa kimasomaso kuingia vitani kushangaza ama kumshangaza Vladimir PUTIN. Lakini hata hivyo tumeona baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika ya kwamba je, kuna makosa gani ambayo yamefanyika mpaka Vladimir PUTIN ameamua kuyaachia ama kuachia ama kutoa amri ya vikosi vyake vyote kuondoka katika mkoa wa Kiev. Hata hivyo swala hili nimeshalifafanua katika makala zangu nyingi ambazo zimepita na zingine nyingi ambazo zinapatikana ndani ya Babu wa Kivita na historia ya dunia. Na kifupi ni kwamba kama nilivyokuwa nikiwaeleza tangu mwanzo mpaka mwisho ya kwamba Urusi anapigana na mataifa zaidi ya 30. Urusi hapigana Ukraine peke yake kama wengi ambao mmekuwa mkifahamu. Urusi anapigana sana sana na Marekani. Vita ambavyo viko mpaka sasa hivi kati ya Urusi na Ukraine ni wazi kwamba Urusi anapigana na Marekani, na Urusi pia vile vile anapigana na Umoja wa Ulaya. Kwa ujumla ni kwamba Urusi anapigana na mataifa yasiyopungua 34 mpaka hivi sasa tunavyoongea, na ndio maana nikasema kwamba kulingana na taarifa na kauli aliyotoa mtaalam Ramadhani Kadyrov ambaye mnamo tarehe 14 usiku wa kuamkia tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2022 serikali ya Marekani ama Pentagon imechukua uamuzi wa kumwekea vikwazo Ramadhani Kadyrov, kiongozi mkuu wa Chechnya ambaye yuko madarakani tangu mwaka 2007, ambaye aliingia madarakani akiwa na miaka 30 punde tu baada ya baba yake mzazi kuaga dunia. Ni kiongozi ambaye amewekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya, na sasa hivi familia yake yote kwa ujumla, itakumbukwa Ramadhani Kadyrov ana watoto wasiopungua 15, wote wamewekewa vikwazo na Umoja ama na Marekani, kwa sababu itakumbukwa kwamba Ramadhani Kadyrov ni chawa Promax ama ni kiongozi mtiifu ambaye amekuwa bega kwa bega na Vladimir PUTIN tangu mwaka 2007 mpaka hivi tunavyoongea leo, na ni kiongozi mkuu wa nchi ya Chechnya, na Chechnya ni sehemu ya Urusi mpaka hivi sasa tunavyoongea. Hata hivyo tumeona pia serikali ya Urusi ikilalamika kwamba ama ikionya kwamba Marekani asijaribu kupeleka makombora yake ya masafa marefu yenye uwezo wa kusafiri kilomita 300 mpaka 500. Wameonya kwamba Marekani atakuwa amejiingiza moja kwa moja na Urusi ataichukulia Marekani ya kwamba hapambani na Ukraine peke yake bali anapambana na Marekani. Taarifa zipo ni kwamba Marekani amepuuzia wito huo, amepuuzia karipio hilo, amepuuzia onyo hilo na kudai ya kwamba haijalishi liwalo na liwe, yeye atapeleka makombora masafa marefu nchini Ukraine kama ilivyopanga ama kama ilivyokubaliana ama kama ilivyoidhinishwa na bunge la Marekani, bunge la Congress ambalo limeidhinisha msaada wa bilioni 40 dola za Kimarekani kuisaidia Marekani. Huku upande wa pili kuisaidia Ukraine. Huku upande wa pili tumeona Umoja wa Ulaya ama bunge la Umoja wa Ulaya lenyewe liliidhinisha bilioni 9 dola za Kimarekani kwa ajili ya kumsaidia Vladimir Zelensky, Myahudi huyu wa michongo. Hata hivyo, tumeona mnamo tarehe 14 mwezi wa 9 2022, tumeona ya kwamba Umoja wa Ulaya ama bunge la Umoja wa Ulaya limeidhinisha dola za Kimarekani bilioni 5 kuisaidia Ukraine. Na ndio maana tangu mwanzo nimekuwa nikisema kwamba vita ambavyo vinaendelea hivi sasa kati ya Urusi na Ukraine, watu wengi wanaamini kwamba Urusi yuko vitani na Ukraine, lakini ukweli ni kwamba Urusi anapigana na Marekani, Urusi anapigana na Umoja wa Ulaya, Urusi hapigani na Ukraine, kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba, na kingine ambacho watu wanachanganya ni kwamba Urusi yeye hajatangaza vita kamili. Urusi yeye ametangaza operation ambayo ilianza mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, operation maalum kwa ajili ya kuwasaka manyang'au ambao amekuwa akihusika na mauaji ya Warusi wengi ambao wanaishi nchini Ukraine kwa kipindi cha miaka 10 tangu mwaka 2010 mpaka mwaka 2014 mpaka mwaka 2017 mpaka sasa 2022. Lengo kubwa la Urusi ni wazi kwamba alikuwa hajapendezwa ya kwamba Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya, lakini pia alikuwa hajapendezwa ya kwamba Ukraine ajiunge na Umoja NATO, lakini pia alikuwa hajapendezwa na Ukraine kuongozwa na vibaraka ambao wamekuwa wako upande wa Marekani kwa miaka mingi na wamekuwa wakihujumu Urusi kwa kipindi kirefu mpaka hivi sasa. Lakini lengo kubwa pia la Urusi ilikuwa ni kuchukua maeneo yake muhimu ambayo anasema kwa asili maeneo hayo ni ya kwake, kwa asili maeneo hayo ni ya kwake, maana kwamba Donbass yote, kwa maana kwamba Luhansk na Donetsk, na pia baadhi ya majimbo kama ya Kherson, baadhi ya majimbo kama Kharkiv na maeneo mengine ambayo amekuwa akiyachukua mwaka 2014 kama Crimea, kwa madai kwamba majimbo hayo ni majimbo yake yeye mwenyewe, ni sehemu ambayo Urusi viongozi kama Vladimir Lenin na Joseph Stalin miaka ya nyuma waliwahi kuipatia Ukraine majimbo hayo kama kuongeza eneo, kama urafiki, udugu ama udugu ambao umekuwa ni wa kudumu zaidi. Isipokuwa Zelensky ama Ukraine imekuwa ni nchi ambayo ni ndumila kuwili, amekuwa yuko upande wa Marekani miaka yote, kwa maana kwamba amekuwa akihujumu Urusi, na ndipo Urusi akasema kwamba huwezi kulala na mtu ambaye amekushikia kisu, na kama una mwiba ubavuni mwako basi mwiba huo unapaswa kuondoa. Hivyo amelalamika Urusi ya kwamba Marekani aangalie, awe makini na aina ya msaada ambayo anaipeleka nchini Ukraine, na hofu kubwa ambayo imetapakaa, hofu kubwa ambayo imetanda sio tu kwa Urusi, hata kwa Umoja wa Ulaya, kwamba huenda silaha nyingi ambazo zimekuwa zikitumwa nchini Ukraine huenda zikaja baadaye zikaangukia katika mikono ya watu ambao sio sahihi zaidi, na mwisho wa siku kusababisha majanga ama maafa makubwa Ulaya kote na Ulaya Mashariki. Hata hivyo, Urusi, Marekani amesema kwamba yeye ataendelea kuiunga mkono Ukraine mpaka mwisho. Na ikumbukwa lengo kubwa la Marekani kuisaidia Ukraine ni kwa sababu Marekani na maslahi yake mengi sana nchini Ukraine, na pia ni sababu Marekani ni hasimu ama ni adui mkubwa wa Urusi kwa miaka mingi tangu mwaka 1945. Lakini je, hata hivyo makombora hayo ya masafa marefu, na ndio maana kuna baadhi ya wafuasi wa Urusi wanasema kwamba wanamshangaa Vladimir Putin ya kwamba anatumia soft approach, anatumia mbinu ambazo ni nyepesi mno, mbinu ambazo hapaswi kuzitumia, kuna kwamba huenda labda kuna ambao wanamuona Urusi kama vile anawachekea chekea Ukraine, ya kwamba huenda Urusi hajaamua kutumia nguvu zake zote kwa ajili ya kuivamia Ukraine. Lakini lengo kubwa la Marekani na Umoja wa Ulaya inaonyesha kwamba wanamdhoofisha Urusi kiuchumi, wanamdhoofisha Urusi kisiasa, na mwisho wa siku kusababisha Urusi aidha iumbe na kusababisha Vladimir Putin kuondolewa madarakani. Lakini yote hayo ni ndoto za alinacha ambazo Marekani na washirika wake wamekuwa wakiota muda mrefu. Lakini hata hivyo vita hivi tusitegemea kama vitaisha leo wala kesho, kwa maana kwamba vita hivi vitaendelea kuwepo kwa miaka mingi ijayo, ama mgogoro huu huenda ni mgogoro wa kudumu, ama mgogoro huu utaisha endapo tu pale Marekani atakapositisha au atakapoacha kuisaidia Ukraine. Mgogoro huu utaisha endapo tu pale Umoja wa Ulaya utakapositisha ama kuacha kuisaidia Ukraine. Mgogoro huu utaisha endapo tu pale Urusi atakapoamua kupunguza mashambulizi yake na kukubali kuiachia baadhi ya majimbo ambayo kiuhalisia ni sehemu ya Ukraine, au endapo tu pale Volodymyr Zelensky ataamua kusisitiza amani na mshikamano na mazungumzo zaidi, ndipo amani itakapopatikana. Lakini mwisho wa siku vita huwa vinaanza vibaya sana, na vita huwa vinaisha vibaya sana, na vita huwa vina tabia ya kuondoka na watu, na vita huwa vina, ndio maana wanasema wataalamu kwamba Usitafute vita wakati wa amani na usitafute amani wakati kuna vita. Lakini vita vikianza siku zote ni ngumu sana kuisha, na ndio mpaka sasa hivi maelfu na mamia ya watu wameendelea kufa ama kupoteza maisha kila siku ya Mungu, uchumi kuyumba, uhaba wa chakula duniani, watu kuyahama makazi yao kudumu, na mwisho wa siku ukosefu wa usalama Ulaya Mashariki na Ulaya kwa mzima, Ulaya nzima. Na ndio maana tumesema kwamba ukiangalia wazi kwamba Vladimir Putin anapigana Umoja wa Ulaya kiuchumi, na ndio maana mpaka sasa hivi unaona amepunguza usambazaji wa gesi kwa kiwango kikubwa barani Ulaya, amepunguza usambazaji wa mafuta kwa kiwango kikubwa barani Ulaya, amepunguza usambazaji wa chakula, amepunguza uuzaji wa madini ya uranium na madini ya na dhahabu kwa ujumla, kwa sababu tu nchi hizo za Ulaya zimekuwa ni moja ya nchi ambazo zimemwekea vikwazo Vladimir Putin. Lakini pia kampeni ambayo ipo mpaka sasa kati ya Urusi na rais wa China, kati ya Urusi na Irani, kati ya Urusi na Korea Kaskazini, kati ya Urusi na mataifa kama Tajikistan, Kazakhstan na mataifa mengine mengi, ni kuhakikisha kwamba wanaua ama wanaipoteza kabisa dola kwenye ramani huko Ulaya Mashariki. Hata hivyo, mbali na kwamba Marekani ametangaza mpango mkakati wake wa kupeleka masafa marefu, hatujasikia tamko lolote lile. Je, Urusi naye atapeleka makombora masafa marefu ama ataamua kukaa? Kwa sababu ni wazi kwamba uwepo wa silaha nzito nzito, uwepo wa makombora ya ATACMS, uwepo wa makombora ya HIMARS, uwepo wa mitambo ya ulinzi umebadilisha mno mwelekeo wa vita, na mpaka sasa hivi Zelensky anapata nguvu sana, na hii imemsaidia Zelensky kuchukua ama kukomboa baadhi ya maeneo yake kama ilivyo Kharkiv, na juzi kati hapa amekomboa eneo muhimu, eneo la Izum, na hivi tunavyoongea Zelensky yuko bize kupambana kuhakikisha kwamba anakomboa mji wa Zaporizhia na maeneo mengine kama Kherson, na baadaye ikiwezekana basi huko Donetsk, kwa sababu tu Zelensky amepata silaha nyingi zaidi na msaada wa pesa nyingi zaidi kutoka Marekani. Mpaka sasa wanasema ya kwamba Zelensky huenda akawa amepokea zaidi ya bilioni 100 dola za Kimarekani ambazo zimemsaidia kwa kiasi kikubwa kupambana na jasusi wa zamani, baba wa kivita, mtaalamu huyu Vladimir Putin ambaye yuko madarakani kwa kipindi cha miaka 22, 23 hivi sasa. Na mengineyo ni mengi, lakini kifupi tu ni hayo. Na je, vita vitaisha lini? Jamaa wangu mmoja aliuliza kwamba je, vita vitaisha lini? Siku zote vita vikianza huwa vinaanza taratibu sana, lakini kuisha inakuwa ni ngumu. Na ikumbukwe mfadhili mkubwa hivi vita ni Marekani. Mfadhili mkubwa anayefadhili vita viendelee, anataka vita ni Marekani huyo huyo, kwa sababu Marekani akiacha tu ama akipunguza kuisaidia Ukraine, huenda vita vikapungua ama vikaisha. Na Urusi tu naye pia vile vile akipata busara akaamua wakae mezani wazungumze, wayamalize yote, tofauti zao waziweke pembeni, huenda vita pia vikaisha. Lakini je, nani ambaye yuko tayari kuona vita vinaisha? Nani ambaye mpaka sasa hivi yuko tayari kuona vita? Kwa sababu Urusi hayuko tayari kumaliza mgogoro na Marekani hayupo tayari kumaliza mgogoro, isipokuwa tu Umoja wa Ulaya wamekuwa mara kadhaa wamekuwa wakishauri, kwa mfano kama Emmanuel Macron na rais wa Ujerumani wamekuwa wakishauri ya kwamba wazungumze wamalize, kwamba Zelensky na Vladimir Putin wakae meza moja